Watu wengi sana wanadhani kuwa Bi Titi aliletwa TANU na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapana, mtu aliyemleta Bi Titi katika siasa za TANU alikuwa mtu mmoja anaitwa Schneider Abdullahi Plantan. Huyu ni mtoto wa Afande Plantan. Ni kisa kingine kinaweza kuwa kirefu, lakini hawa ni watoto wa Afande Plantan ambaye aliletwa Tanganyika hapa kama askari mamluki akiongoza jeshi la Wazulu kuja kupigana na Abushiri pamoja na Mkwawa. Sasa hawa ni wanaye. Yeye Schneider Plantan alipigana kwenye jeshi la Wajerumani dhidi ya Waingereza vita vya kwanza vya dunia kwenye komandi ya Van Lotte Vorbeck akiwa na ndugu yake Kleist Sykes, na alikuwa na chuki kubwa sana na Uingereza. Kwa hiyo zilipoanza harakati baada ya vita vya pili vya dunia, Schneider akawa anashinikiza chama cha TAA, wazee waliokuwa kwenye madaraka waachie chama kile, watoke madarakani, wawapishe vijana. Hawa vijana waibadilishe TAA iwe chama cha siasa, wadai Tanganyika. Sasa Schneider sifa yake ni kuwa yeye ndo alifanya juhudi hizi na akaweza kuwaingiza Dr. Vedasto Kyaruzi kuwa president wa TAA na Abdul Sykes kuwa secretary mwaka 1950. Sasa walipofika 54, TANU imeanza vijana hawa. Manake wale vijana, unaposema vijana ndio na Mwalimu Nyerere akaingia umbo sasa. Vinginevyo kama ingekuwa wazee wameachiwa wale wa Ujerumani, ndio ingekuwa vile vile chama kimeshikwa na wazee na hatujui mwisho wake kwa nini. Yeye ndio alimleta Bi Titi katika chama cha TANU, na sababu yake ni kuwa baada ya kuundwa kwa TANU, TANU ilimwalika John Hatch. Huyu alikuwa memba wa Labour Party Uingereza na alikuwa katika bunge la Uingereza. Wakamwalika hapa Tanganyika kuja kama mgeni wa TANU na TANU, lakini Mwalimu wakati huo alikuwa ameondoka, amekwenda Butiama, hayupo hapa. Sasa katika mkutano ambao ulifanyika pale Mnazi Mmoja, John Hatch alihutubia na mtafsiri wake alikuwa Ali Mwinyi Tambwe. Katizama pale haoni kundi la wanawake. Katika dhifa ambayo alimfanyia jioni ile pale ukumbi wa Natoglo, akamwambia Schneider, nyinyi mnafanya siasa, mnataka kudai nchi yenu, mko wanaume watupu. Asema sisi Leba kura zetu nyingi sana sisi tunapata kina mama, lazima nyinyi mwanzishe wingi ya kina mama. Kwa hiyo Schneider akenda kwa Tatu binti Mzee, akamwambia Bi Tatu, tunakutaka wewe bwana TANU bwana utuanzishie tawi la kina mama. Tatu binti Mzee akasema hapana, mimi nadhani mtu ambaye anaweza kufanya jambo hilo zaidi ni Titi. Kwa hiyo ndio Schneider akaenda kwa Titi, na hivi ndivyo Titi akaingia TANU. Titi amezungumza mikutano miwili ya TANU ya hadhara, hajakutana na Nyerere wala hajui Nyerere yukoje. Na Nyerere alipokuja kumsikia Titi akizungumza, akajua hakika TANU imepata mwanamke shupavu ambaye anaweza, akahamasisha.
Bibi Titi Memorial Festival, sasa na baadaye.